Waswahili wanakuambia kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea, huenda Harmonize akawa bado anampenda sana Kajala. Ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiongea hivyo. Tunafahamu kwamba hivi karibuni tumeona namna ambavyo majibizano yametokea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini Harmonize ameamua kusema hawaniwezi. Hii ndio inamfaa zaidi bibie Kajala, si ndio? Lakini pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu, hawa ndio wale ambao waliweza kuwekana kwenye mabango na wakaamua kuchorana tattoo, si ndio? Wewe pia una nafasi ya kuzungumza na mimi kupitia sehemu ya comment na kuniambia kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Wewe unakionaje? Kimekaa katika upande gani? Jana nilifanya interview na DC Mwijaku, naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Yale yalikuwa ni maoni yake, lakini pia wewe una maoni yako. E bana, Harmonize ameamua kuachia track yake. Hii ni kama diss track ambayo alikuwa ameifanya ya Hawaniwezi, moja kati ya track ambayo ina vitu vingi sana mule ndani. Kuna msamaha pia ameuomba, kama hujasikiliza vizuri, kuna namna ameomba msamaha kwa wale ambao wanahisi amewakosea, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kuonyesha kwenye hii diss track ambayo inafahamika kama Hawaniwezi ni mambo ambayo yeye anaweza kuyafanya. Ni moja kati ya video ambayo mimi nimeipenda sana. Nabaki kusema tu kwamba Director Ken kila siku anazidi kuonyesha kwamba ana ubunifu mkubwa zaidi na kile ambacho anakifanya anakifahamu vizuri zaidi. Unafahamu kabisa kwamba ni wazi Director Ken ametoka kwenye chimbo la WCB, lakini leo hii ni mmoja kati ya director ambaye anafanya kazi zaidi na Harmonize. Tuombee tu kwa Mungu wasije wakagombana kama ambavyo waligombana huko wakiwa kwenye lebo ya WCB. Director Ken akaamua kupita hivi na kuachana kabisa na kufanya kazi na Diamond Platnumz. Nimependa sana jinsi ambavyo Director Ken ameweza kuidirect hii nyimbo, tukiachana na maneno ambayo ameyazungumza humo Harmonize, kila kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa Director Ken ameamua kukionyesha, lakini pia Harmonize ameamua kuonyesha kwamba kweli hawaniwezi, kwa sababu kwenye hii video ameamua kutumia vitu vyenye thamani kubwa sana, lakini pia naona namna ambavyo ameamua kuiweka video imekuwa kwenye quality nzuri kabisa ambayo inamfanya kila mmoja aweze kuitizama. Harmonize ana complain na watu ambao wamevaa suti na amewaambia kabisa kwamba kama wewe unabisha yeye sio namba moja, basi njoo tubishane kwa hoja. Amekaa kwenye kiti mbele na anabishana na watu, watu hawataki kumuelewa kama yeye ni namba moja. Nafikiri pia kwenye jamii yetu watu wapo wengi sana ambao nao bado wanabisha kama ambavyo Harmonize anataka watu waamini yeye ni namba moja. Tuachane na hilo, si ndio bana? Tuzungumze hiki ambacho kimemfanya Harmonize aache kutoa video ya Dear Ex ambayo tunafahamu ni moja kati ya ngoma ambayo ingemfaa zaidi Kajala, na Harmonize ameamua kuachana kabisa na hizi bifu ambazo labda zinaendelea, haya majibizano ambayo yanaendelea, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuachia diss track yake ya Dear Ex ambayo amemuimba mule ndani Kajala na kuendeleza huu mjadala ambao umekuwa ni mkubwa sana kati yake pamoja na familia nzima ya Kajala. Unapozungumzia familia unazungumzia mama na mtoto ambao wamekuwa wakiendelea kujibizana huko na Harmonize kupitia mitandao ya kijamii, lakini yeye ameamua kupita kushoto zaidi na kuitumia diss yake track ya Hawaniwezi ambayo nafikiri imebeba ujumbe mkubwa zaidi kuliko hata ile ambayo ameweza kuifanya ya Dear Ex, kwa sababu mule ndani ni kama amemuimba sana Kajala. Lakini nilichopenda zaidi kwenye hii Hawaniwezi, hata wewe tu ulioko mtaani unaweza ukazungumza na watu ukasema nyinyi hamniwezi, si ndio? Na mimi nafikiri pia ina nafasi kubwa sana kwenye mitaa, ina nafasi kubwa sana kwa watu ambao wanapambana, na kuna watu ambao wanaona kama wewe bana ufike sehemu yoyote, na wewe una nafasi ya kuwaambia hawakuwezi, kwa sababu ni kweli hawakuwezi. Wewe ni namba moja katika nafasi yako na wao ni namba zao katika nafasi yao. Kwa hiyo wewe jikubali katika sehemu ambayo unajikubali. Nafikiri pia ni sababu kubwa zaidi ambayo imemfanya Harmonize akaamua kuiachia hii diss track ambayo inaenda kwa kila mtu ambaye anapambana na kila mtu ambaye ana nafasi ya kuwaonyesha watu kwamba yeye ana nguvu kuliko mtu fulani. Kwa hiyo wewe ambaye unapambana unaweza kumwambia mtu hakuwezi, wewe ni namba moja na wewe ni chochote kutokana na kile ambacho Harmonize mule ndani ameamua kukiimba. Video nimeipenda quality kama nilivyokuambia, as I told you, ni quality nzuri sana ambayo Director Ken ameua sana mule ndani. Lakini pia ni video ambayo haichoshi kuitizama. Ukiangalia hii video unapenda kuangalia kila mara, unatamani kuirudia kila mara kwa sababu inakufanya unaenjoy kuangalia. Lakini pia namna ambavyo Harmonize ametumia mizani vizuri kabisa, ameweza kufikisha ujumbe kwa mashabiki, lakini pia amesema yeye ni kinyago ambacho wamekichonga. Sasa unajua kinyago kikichonga unakuwa unajua kabisa huu mkono nimeukataje, hapa nimeweka nini. Lakini sasa inaonekana wale waliokichonga kile kinyago sasa hivi wameshindwa kushindana nacho hicho kinyago. Ni maneno mengi sana, unaweza ukaniambia pia na wewe kwenye sehemu ya comment hapo ni neno gani kwenye wimbo huu na video hii ambayo imeweza kutoka linakupendeza zaidi na umelipenda zaidi kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwenye Hawaniwezi. Mimi nimependa kila kitu, nimependa namna ambavyo movement za video, lakini pia nimependa namna ambavyo wamevalia mule ndani. Hii video kiukweli unaitizama na mtu yoyote yule, unatizama na mzee, unatizama na mtu wa dini, unatizama na mtu yoyote yule, anaweza akakalisha kitako chake na akakaa akaitizama hii video. Kiukweli hawaniwezi, na mimi pia nafikiri hawaniwezi, si ndio? Wewe pia hawakuwezi. Sasa kila mtu abaki kwenye kuamini kile ambacho anakiamini. We kama unaamini hawakuwezi, basi we endelea kuamini hawakuwezi. Na we kama unaamini we ni namba moja, basi endelea kuamini we ni namba moja. Na we kama unataka kuamini ni expensive, basi endelea kuamini wewe ni expensive, kwa sababu Harmonize amesema hauwezi kumnunua, yeye ni mtu wa gharama kubwa sana. Kwa hiyo endelea kuamini kile ambacho unakiamini, kama kile ambacho anakiamini Konde Boy kupitia ngoma yake ya Hawaniwezi. Video ndio imefanya tukutane hapa kwa sababu ni moja kati ya video ambayo inagusa watu wengi sana. Inamgusa kila mtu aliyoko jela, anayebeba mizigo, kondakta, daktari, mwenye maisha ya chini anayeuza nyanya, mama ntilie, kila mmoja inamgusa hii video. Kwa hiyo kama wewe hawakuwezi, basi hata mimi hawaniwezi, na yeye hawamuwezi, na kila mtu kwa pamoja tunaweza tukasema basi hawatuwezi, na Harmonize kasema hawaniwezi. Kwa hiyo wewe tu utachagua kukaa upande gani, hawaniwezi, hawatuwezi, au wewe chagua tu sehemu ambayo unahisi ni sahihi kubaki nayo na kukaa nayo, basi itakuwa bora zaidi kubaki nayo na utakuwa bora zaidi wa bora zaidi kubaki hapa Bongo Touch kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram Bongo Touch, lakini pia Facebook tunapatikana kama Bongo Touch. Huko pia unaweza ukapata habari zetu zote ambazo tunakuletea kila siku. Kikubwa ni wewe kuturn on notification, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza zaidi kupata zile ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea kila mara. Na huu ni wakati wako wa kubaki na sisi na kuendelea kuenjoy kile ambacho sisi tunakufanya kila siku upate burudani. Burudani ndio sehemu sahihi ya wewe kubaki na sisi. I go by the name JS. Hivi ndivyo ambavyo mara nyingi wananiita.